Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameagiza wakulima waliouziwa mbolea zilizochakachuliwa na wakala wa mbolea za ruzuku kupewa mbolea nyingine ambazo sio bandia kutoka kwenye ghala la wakala huyo aliyefanya udanganyifu. Mtaka ameyasema hayo baada ya kufanya mkutano na wananchi wa mtaa wa Mgodechi mjini Njombe ambao waliuziwa mbolea feki na kupata madhara kwenye ukuaji wa mazao.
Kuna ambao aliwapa risiti, kuna ambao hakuwapa risiti, kuna ambao waliorodheshwa kwenye daftari, majina yao yachukuliwe, watambuliwe, ili yule mfanyibiashara serikali inamwelekeza kwenye stoku yake ya mbolea, itachukuliwa mbolea, itaitwa kwa wananchi waliopewa mbolea feki ili waweze kupewa mbolea halisi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa ameagiza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na mamlaka nyingine kuhakikisha wakala huyo ambaye jina lake limehifadhiwa anafunguliwa kesi inayostahili kutokana na ukubwa wa makosa yake.
Waangalie ni aina gani ya kesi ambayo mfanyibiashara anayefanya kazi ya kuchakachua mbolea ya wananchi anaweza akafunguliwa. Kama ni kesi ya uhujumu uchumi, kama ni kesi ya jinai, hiyo sasa vyombo vya serikali, vyombo vya uchunguzi wataona ni aina gani ya kesi ambayo itafunguliwa ili liweze kuwa somo na fundisho kwa wafanyabiashara wetu.
Wakala huyo katika upekuzi amekutwa na mifuko ya mbolea za aina mbalimbali zaidi ya 10,000 na tayari anashikiliwa na kuendelea kuhojiwa na vyombo vya ulinzi na usalama.
Hii ni mbolea aina ya Minjingu. Sasa hii ni Minjingu, lakini mkulima alinunua kama DAP, ila uhalisia sio DAP, ni Minjingu.
Na bado ujazo wake.
Baadhi ya wakulima waliouziwa mbolea hizo na wakala huyo walikuwa na haya ya kusema.
Si mahindi si viazi, kwa sababu kama tutalima mvune junia 10 utavuna junia moja au la mbegu tu. Unaona, mahindi yatakuwa migagi tu.
Sasa mazao ndio tumekusia sasa, hatuelewi kinachoendelea, maana inaonekana mbolea yenyewe si mbolea, tumechakachuliwa.